Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, karibu sana kwenye PM Online. Kubwa zaidi ni kuambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaenda kutokea katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Guantanamo Bay, sehemu ambayo inaenda kuamua hatma ya wananchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka hesabu ambazo zinapigwa kwa wakati huu ni hesabu za tuki waki, wakati huo wao wakimenyana na JS Kabylie, wana ambao na wao pia wamekuwa wakitumia uzi wa kijani na manjano. Sasa leo ndio ile siku ya kwenda kuamua hatma yao, nani ni nani, nani atafuzu na nani ataendelea kusalia, na vipi kuhusiana na wale ambao wamechaguliwa kuweza kuitanguliza wananchi kwenda kuwatanguliza wananchi dhidi ya JS Kabylie. Kumbuka pia kikosi tayari kimekwisha kutoka na mtu ambaye anaanza kama kawaida, Djigui Diarra yuko pale golini, Israel Patrick Mwenda karejea akiwa pale kwenye mbavu ya kushoto ya kulia, lakini Mohamed Hussein mbavu ya kushoto, Baka Job Abuya, Okelo Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Depu, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Zouzoua na Depu wapo pia kwenye kikosi hichi. So substitution, kuna Mshery, kuna Boka, kuna Yao Mwamnyeto, Aziz Ema, Mudathiri, Kouma pamoja na Buba. So ndo kikosi cha mashambulizi ambacho kinaenda kukiwasha dhidi ya JS Kabylie. Kumbuka kocha alikwisha kuyamwaga na kusema kwamba wanaenda kuamua hatima yao hii leo, na nimeona vikao vikiwa vingi kwelikweli, kila mmoja akieleza ni kwa namna gani ambavyo wao wamejipanga. Kocha alisema wanaenda kukabiliana na timu ngumu sana, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa kila mtu. Ni mechi ambayo wapinzani wao ambao ni FAR Rabat wanaitazama, lakini pia wanapaswa kuweza kutazama mchezo wao upande mwingine, upaswi kuwapa pressure. Ni wajibu wa kila mmoja kuweza kuonyesha au kuweza kukamilisha malengo yao na kuweza kupata ushindi licha ya kwamba tunakutana na timu imara sana. Hiyo ndio kauli ya kocha Pedro Goncalves wakati ambao anasema anazungumza na wanahabari kuelekea mchezo huu. Tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea hii leo katika dimba la New Amaan Complex. Dondosha komenti yako hapo, ni kitu gani ambacho unatamani kukishuhudia kwa wananchi wakati huo ambao wanaenda kuamua hatima yao katika dimba la New Amaan Complex. Ladies and gentlemen, I go by the name is PM Short. Follow pale Instagram kwa jina hilo, lakini pia pale X pamoja na TikTok kwa jina moja tu. It's